Si hawa wanadada walipatia Chelugui wakati mgumu. Aki walimpiga 10-0. Alikuwa anajiumauma tu mdomo. Alafu anadai ati network yake ni mbaya. Hadi tu mimi nikamhurumia. Anyway, guys. Unajua hii kitu yote ni collective responsibility. Unashika. Hii kitu inaanza na agents. Na hii serikali ndio ina license hawa agent. Leave alone kwanza embassy. Embassy tuiache nje kidogo. Ndio wana license hii nini? Hii hizi agents. Unapata mtu amehonga mtu mwenye amepewa kazi kwa approve hizi vitu, kuona kwamba hii agency yake iko valid. Kwa sababu yeye because of his egocentric anachukua anga ile hongo, hata anapewa 500,000, 1 million, ana approve rogue agents. Anapeleka watu, watu wanakuja kupata na shida, anawapigia simu, wamemblock. Kama agents wangekuwa wanafuatilia hii mambo, hatungekuwa hapa pali tuko. Na sasa kitu yenye Chelugui angekuwa anafaa kutuambia, wale agent wenye walileta watu wakawa neglect, wakawa block, na mko na hiyo evidence, si kuzingizia mtu, mna provide evidence ya kutosha. Hao watu wamefanya nini? Washakuwa revoked na wanakabiliwa na zile ambazo wanafaa kupewa haki venye walitendea wengine. Juu kuna hawa wengine wakishapata pesa wanatembelea kwa meno juu, wanaona ni kama dunia yote ni yao. Unashika? So kama agent mngefanya kazi yenu vizuri, juu huyu mtu akipata shida, mtu wa kwanza kukimbilia ni wewe. Mkuwe kama zile national zingine kama wa Philippine, wa Asia, wakipata au inasemekana kuwa wakipata shida hata ifikangi embassy, kama ni kusafiri ndio embassy inahusishwa, lakini hizi tu shida zingine ikipatikananga na shida, agent immediately ana take action. Unaona, bora tu apige simu iko hivi na hivi, okay? Na watu wengine mmekuwa mnalaumu hawa wasichana wenye wanaenda Gulf, si kutaka kwao, hali ngumu ya maisha ndio inawasukuma. Unapata mtu ako na watoto, bwana amlimwachia watoto, bwana atake responsibility, atafanya aje? Unashika? Alijaribu kutafuta kazi, na mnajua tu vizuri Kenya, hata kama una godfather, kazi ya kufagia choo huwezi pewa, hata tu ya kufagia usi huwezi pata kama una godfather. Unashika? Sasa ni hali ngumu ya maisha, msiwalaumu na msiongee vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu, tafadhali. Unasikia? Sasa kitu pia yenye mnafaa muongelelee ni mshahara kuongezwa. Hii mshahara iko tu pale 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 according na report zenye wanasema. Hii mshahara iko tu pale pale, hawaongezi, unaona? Na shilingi ya Kenya inapotezanga value kila siku. Hiyo ndio mambo mnafaa muongelelee, usalama wao na mshahara. Na mtakubaliana na mimi, wale wenye mna reasoning mbele, mtakubaliana na mimi. Mtakubaliana na mimi wale wenye wanajua economy. Kenyan shilling is losing value every day, every day. Okay? So hii mshahara ikiwa tu stagnant hapa haiwezi saidia mtu kitu. Mnegotiate hii mishahara ifanye nini? Iweze kuongezwa. Jambo lingine nataka kusema hivi, kuwasihi tu kwa upole na kuwaambia hivi. Kifo inaweza kukupata pale popote. Na mtu wa kuua mtu ataua mtu hata kama si wewe, na ile roho inamwambia auwe mtu, ni kuomba tu Mungu amubadilishie moyo, amwekee moyo mzuri, moyo wa ubinadamu. Lakini kama ni mtu wa kuua mtu, ataua mtu, ikuwe Kenya, ikiwe Amerika, ikuwe Asia, wherever. Like sahii sisi kama Kenya, watu wanauana, watu wamekosa ubinadamu, wanauana in cold blood kabisa. Okay? Na nataka kuambia hivi tena. Venye tu hii picha inakuwa printed, Waraabu wote si wabaya. Kote kote Waraabu wote venye mna print hii picha yote inaonekana hivi, Gulf wote si wabaya. Kuna wale wanathamini utu, kuna wale wastaarabu wana hofu ya Mungu, na kuna wale hawafurahii kuona mateso haya yakifanyikia watu wengine, unaona. Alafu pia wale makarau wa huku si kama makarau wetu wa Kenya. Karau wa huku akikushika ukiwa na njaa atakununulia maji, hata akubaie food. Na wa Kenya akikushika umeviolate rules za corona, hiyo ni kifo direct. Sasa kitu, alafu pia kuna rumor zinasemekana wanataka kupeleka leba attaché kwa hizo inji zenye zilitajwa. Mimi ushauri wangu ni huu. Mkipeleka leba attaché, juu mumejawa na ego na ukabila na mnatakianga tu hata mtu wako ako incompetent ndio unampea tu kazi. Tafuteni wale watu wenye wanaelewa mataifa ya Gulf. Watu wenye wanaelewa mataifa ya Gulf na wapeleke huko wafanye kazi. Usiende kutafuta tu mtu hata ana qualification, ana competence ndio unampea sasa aenda akuwe labor attaché. Hapana. Na tena ninataka kurudia kitu ingine tu yenye nimesema. Watu wote wa Gulf si wabaya na si wauaji. Serikali ikuwe serious na iweke sheria. Serikali mbili muongee, muelewane, muweke sheria. Mseme fulani kitu ikifanyikia mtu wetu utalipa hii fine. My friend, hakuna kitu itapata mtu. Sasa nyinyi mnakaanga tu hata muweze fikiria hivi. Mkiweka hii serikali, mkiweka sheria, kitu ikipata mtu wetu mtalipa hii pesa. Unamwambia mtalipa maybe $100,000 kitu ikimfanyikia. Hatungekuwa hapa pale tuko. Kitu ingine nataka kuomba media. Kabla mkuje mchapishe story, mseme mtu amekufa Gulf, mchunguze vizuri. Go inside, go dig deeper, mjue ni nini chanzo cha kifo cha huyu mtu, na huyu mtu amekufa alikuwa wapi, alikuwa anafanya vituko gani ndiye akakufa. Okay? Msianze tu kupublish tu story fulani ameuliwa, fulani nani amemuua. Mimi sikatai, kuna watu wanateseka, yes. But sasa serikali yafaa kuwatetea na mnaona venye inajibu pale jana. Okay? So tufanyaje? Pia mimi ningependa kusema hivi, zile agents, badala ya kutrain hawa watu, fundisheni hawa watoto watu kuongea lugha, basic language. Kama huja subscribe, subscribe.